Naitwa Teresia Asei.
Kijana mwenye maadili ambayo ni mazuri anakuwaje?
Nimesajili asasi isiyokuwa ya kiserikali inaitwa Convention Social and Economic Empowerment, iko katika halmashauri ya wilaya ya Kigamboni, na asasi yetu inafanya kazi ya kutoa elimu kwa watoto, vijana na kina mama.
Hebu nyosha mkono kama unaweza kujibu, usiogope. Unajitambulisha jina lako alafu wewe
Leo tarehe 16 mwezi wa 3 2024 tuliandaa semina ya Thamani Yangu Maisha Yangu ambayo ni awamu ya pili, sababu awamu ya kwanza ilifanyika mwaka jana.
Anakuwa na heshima kwa wazazi wake. Matatu. Maadili mengine ambayo tunaona ni mema ni yapi?
Kwenye semina hii lengo ni kumtengeneza mtoto katika hali ya kupata stamina ya kujielewa yeye ni nani, anataka nini na anataka kwenda wapi.
Ivani ana maadili. Mtoto amelelewa katika maadili mazuri. Ukimwangalia Ivani hapa anapaswa kufanya nini?
Lakini wakati huo huo kumtengenezea ajijue kuwajibika ni nini.
Yaani anapaswa kuwaje ili wewe uweze kutambua kwamba
Kama tumeandaa hii semina ili mtoto aweze kujua kuwajibika ni nini. Kuwajibika ni ile hali ya kufuata majukumu aliyopewa na mzazi kuyafanya kwa ufanisi na kwa ubora.
Ivani anapaswa kuwaje?
Sasa mtoto anapopewa majukumu kulingana na umri wake, inamjengea uwezo wa huyu mtoto baadaye kujitambua kwamba mimi nilikuwa nani na nitafanya nini, kwa sababu atawajibika katika kila kipengele atakachokuwa anapewa akiwa mtu mzima, sababu anasema mazoea hujenga tabia.
Mtiifu kwa wenzake. Makofi matatu. Tabia nyingine ambayo Ivani anapaswa kuwa nayo ni ipi? Tumejifunza maadili, Jinsia na hizo tunazo. Tabia nyingine ambayo Ivani anapaswa kuwa nayo ni ipi?
Mtoto ukimzoesha mapema kuwajibika kama vile kufua, mpangilio wa vitu ndani, usafi wa mwili, wa nguo, usafi wa mazingira na namna ya elimu juu ya pesa, huyu mtoto unakuja kukuta kwamba ana uwezo mkubwa kuja kuwa mtu mzuri.
Tunakumbuka. Msikivu. Naongea na mtoto wa sekondari. Maadili ambayo unajua kwamba haya ni maadili, huyu amelelewa kimaadili, anaonekana ni mzuri mbele za watu, anapaswa kuwaje?
Kwa hiyo asasi yetu ina hii programu ambayo ni endelevu.
Ajifunze sekondari ambayo Aha, kuna huyu wa sekondari mkubwa kuliko nyinyi.
Hii ni programu endelevu ambayo itamjengea mtoto kujitambua katika swala la uwajibikaji, maadili na elimu ya fedha. Kwa hiyo hii semina mtoto akimaliza kutoka hapa atajua wajibu wake ni nini kama mtoto akiwa kwenye familia. Matarajio yetu ni kwamba watoto watakuwa wanafanya vitu ukaribu na wazazi wao, kwa sababu tunawajengea ushirika watoto na wazazi kwa kuwalazimisha wazazi watoe majukumu kwa watoto, kama vile kuweka ratiba na kujua ni nini mtoto afanye kwa wakati gani, kwa sababu mzazi wakati mwingine anaweza akasahau kuwapa ratiba, lakini mtoto anamfuata, anambia mama, leo nifanye nini, atampa ratiba.
Mkubwa kuliko wengine humu ndani. Ehe. Huwa mwaka wa 10 basi mjivune, usikaukie. Umepotea. Maria mwanangu, mtoto mwenye maadili mema anapaswa kuwaje? Wewe kama
Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba kwenye familia watoto watawajibika vizuri kulingana na maelekezo ya wazazi. Wazazi ninawahamasisha kwamba tukiandaa semina kama hizi waingie gharama za kuwalipia nauli, waingie gharama za kuwaleta.
Tafsiri ya neno maadili, nani anamaliza?
Kwa mfano, wazazi waliokuja na watoto leo wamepata faida kwa sababu wazazi wenyewe wanagundua, kumbe mimi ndio chanzo kikubwa cha mtoto wangu kuto kujielewa.
Tafsiri ya neno maadili, Donaldo. Mwenendo au
Na wakati mwingine mzazi anatambua ya kwamba kumbe kuna kipengele cha ratiba sijampa mtoto, au kuna kipengele cha muda ambacho nitakiwa nikae na mtoto na kumwelekeza, au kuna kazi ambayo nitakiwa nisimsaidie mtoto, nimsaidie nikamharibu.
utendaji unaokubalika na wengi. Mwenendo au utendaji unaokubalika na wengi. Nani anaweza kunisomea Anita?
Kwa hiyo hii ni semina shirikishi tutaenda nazo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ninawahamasisha wazazi, njooni na watoto wenu, kwa sababu mara nyingi watoto tumewaachia mikono ya watu, lakini ni vema ukaja naye kwenye semina, hata ukajua mtoto anafundishwa nini.
Mwenendo au utendaji unaokubalika na wengi.
Hata akija kwako akikuuliza, unajua hata pale alifundishwa, hata pale alielekezwa.
Maana nyingine nikasema ni maelekezo mazuri.
Kwa hiyo wewe unakazia pale ambapo tumeelekezana, kwa sababu sasa hivi malezi ni ya watu wote.
Maelekezo
Tusaidiane ili tuweze kupata kizazi chenye ladha, kizazi chenye majibu, kizazi chenye masuluhisho katika jamii.
yanayotolewa ili kuboresha tabia, yanayotolewa ili kurekebisha.